So kwenye lugha ya Kiingereza huwa tunaweka get nyuma ya go au start, kwa maana ya get going au get started, ili kuyafanya hayo maneno kuwa less direct and sudden, right? Namaanisha kwamba ukisema "let's start the project", maana yake inabidi muanze hiyo project sasa hivi, unaelewa? So inakuwa sudden au inakuwa immediate. Au ukisema "I should go", maana yake inabidi niende sasa hivi, ni kama vile kuna tatizo, ina sound kama vile kuna tatizo, kwa hiyo I should go, inabidi niende. So tunaweka get nyuma ya go au start ili kuyafanya yawe less direct and sudden. Kwa hiyo ukisema "I should get going", maana yake upo kwenye process za kujiandaa kwenda hiyo sehemu ambayo unataka kwenda. Tofauti na ukisema "I should go", maana yake unakwenda sasa hivi, unakusanya virago unaondoka. Ukisema "I should get going", maana yake unajiandaa kwenda hiyo sehemu. Na pia ukisema labda "let's get started on the project", maana yake muanze maandalizi ya kuifanya hiyo project. Tofauti na ukisema "let's start the project", maana yake muanze project muda huo au siku hiyo au wakati huo. So mara zote weka neno get nyuma ya go au start kama hilo jambo halina haraka, lakini kama ni haraka kwa maana ya hapo kwa hapo, basi unatumia to start au go zenyewe bila ya get nyuma yake. Bila shaka umeelewa vizuri. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia get started na get going. Mimi nitapitia kusahihisha grammar. Naitwa Mtumba.